Isipokuwa kila mtu atapewa mkewe na watoto wake, wawachukue na kwenda zao. Ndipo Daudi akasema, la, ndugu zangu, msitende hivyo katika hizo nyara alizotupa Bwana, ambaye ndiye aliyetuhifadhi. Kwamba hizi nyara katupa Bwana, pasipo Bwana tungeangamizwa, tusingefikia hata kwa. Alisema ndiye aliyetuhifadhi, akalitia mikononi mwetu ile jeshi lililokuja kinyume chetu. Tena ni nani atakayewasikiliza ninyi katika jambo hili? Kwa kuwa kama lilivyo fungu lake yeye ashukaye vitani, ndivyo litakavyokuwa na fungu lake huyo akae karibu na vyombo. Watagawiwa sawa sawa. Basi ikawa hivyo tangu siku ile, na baadaye akaiweka iwe amri na agizo la Israeli hata leo. Mstari wa mwisho. Basi Daudi alipofika Siklagi, aliwapelekea wazee wa Yuda rafiki zake sehemu ya nyara, akasema, angalieni zawadi yenu katika nyara za adui za Bwana. Sema adui za Bwana. Kumbe wanaoshindana na sisi wanashindana na Bwana. Amen. Wanaopigana na sisi wanapigana na nani? Kwa hiyo hutakiwi uogope. Katika mwaka 2019 kinachotakiwa jitie nguvu katika Bwana. Mtake Bwana na nguvu zake, utafute uso wake, kwa sababu Mungu amesema na sisi sana. Nimeshangaa. Mimi nimeandaa ujumbe wa kujitia nguvu katika Bwana. Sasa naona tena mchungaji Saidi usiku anasema mtakeni Bwana nguvu zake. Sasa nikasema sasa huyu naye sasa amechukua tena mistari yangu. Maana nikajua Roho Mtakatifu ana makusudi na kanisa. Amen. Nikajua Roho Mtakatifu ana makusudi na kanisa. Ndio maana Jumapili tumejifunza habari za Roho Mtakatifu ambaye Yesu alisema kwamba mtapokea nguvu kupitia yeye. Nikajua Mungu anajua kabisa tunazihitaji nguvu, hatuna nguvu. Hatuna nguvu. Tumezimia katika mambo mengi. Tumezimia katika mambo mengi, tumepungua katika maeneo mengi. Mungu ameliona kanisa la Galilaya, tumepungua katika mambo mengi. Anahitaji kila mmoja wetu ajisikie amepungua. Ambao hawajapungua wanyoshe mikono juu. Ambao hawajapungua wanyoshe mikono. Kila mmoja amepungua kwa eneo lake. Amen. Huyu amepungua huku, huyu amepungua huku, huyu amepungua huku, huyu amepungua huku. Haiwezekani Mungu atuambie tumtake Bwana wakati amejaa tele. Tunamtaka Bwana kwa sababu Mungu anataka endelee kutenda mambo makubwa na ya ajabu kupita aliyotenda na sisi mwaka jana. Anataka mwaka huu tumuone kwa namna nyingine tena mpya. Amen. Amen. Tapokea nguvu tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji hata sasa. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaofanyaje? Wanaoteka. Bila nguvu za Mungu, maana kinyume cha kuteka ni kutekwa. Usipoteka unatekwa. Na tunatakiwa kabisa tusizimie safarini. Tunatakiwa tusonge mbele, tujitie nguvu katika Bwana, tujilinde. Kuna mambo Mungu amesema na sisi. Hawa walizimia tu kwa kutaka tu kufanana na Mungu. Anataka fanane na Mungu. Anasema alipoona yale matunda akaona yanatamanika kwa chakula. Hapa akasema pia anatamanika kwa maarifa, kwa sababu nikila haya matunda nimeambiwa nitakuwa kama Mungu hivyo hivyo. Kwa hiyo ngoja nile. Sasa huko ni kuzimia, maana alizimia. Lakini tumalizie ile Isaya 40:31. Tunamalizia pale Isaya 40:31. Nataka nikuombee. 31. Bali Bwana. Wanamngojaje Bwana? Wanamngoja Bwana kwa kutafakari neno lake, wanamngoja Bwana kwa maombi, wanamngoja Bwana kwa utoaji, wanamngoja Bwana kwa kusemezana na Mungu. Hao hawawezi kuchoka, wataendelea pamoja na changamoto wanazokutana nazo, lakini wataona wanazo nguvu za kuendelea mbele. Mwambie jirani yako, hebu tumngoje Bwana. Mwambie katika yale unayokutana nayo, umngoje Bwana. Mngoje kwa maombi, mngoje kwa kuhudumu, mngoje kwa sifa, mngoje kwa kuabudu. Haleluya! Naomba sasa hivi wakati nimeshamaliza hivyo, wakati nataka niende kuomba kwa ajili yako, bado tuna muda wa kuzungumza na Mungu. Naomba praise mnisaidie. Yesu unipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akini, yeye afiche ubavu mwako maisha yangu, unifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Wakati tunaimba wimbo huu, kila mmoja unajua Mungu atakutana.
Piga makofi kwa Bwana, maana hakuna aliye kama yeye. Yeye Yesu anatupenda. Yesu unipendaye, ni wewe utoshaye. Yesu unipendaye,
Ya